Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, leo kamera yetu ya mwandishi imeweza kumulika huko kunako viunga vya Young Africans, ambapo huko Yanga bwana tunakutana na mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans. Sasa kunani huko Yanga? Ni Gamondi bwana anasema siridhishwi na baadhi ya wachezaji. Ameamua kufunguka ya moyoni ya kwamba kuna baadhi ambao wachezaji kwake yeye haridhishwi nao. Ni kwa nini amesema hivyo? Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakukusanyia taarifa zote za kimichezo. Sasa ili usio unapitwa, bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Bila kupotezea muda, bila kupoteza wakati, twenzetu katika habari ambayo kamera mwandishi siku hii ya leo bwana imeweza kukumulikia, nayo ni kuhusiana na mtu mzima wa kuitwa Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans. Sasa Miguel Gamondi bwana, na nukuu kile ambacho amekisema, anasema kumekuwa na maneno mengi kuwa sifanyi mabadiliko ya kikosi kwa wachezaji. Nilianza kufanya hivyo, nilipata matokeo mabaya dhidi ya Ihefu FC katika mechi ya ligi kuu tulipofungwa mabao 2-1. Nilipoona matokeo sio rafiki, nikaendelea na mfumo wangu. Mashabiki waliendelea kuzungumza. Kwenye Mapinduzi nimetoa nafasi kwa wachezaji wote kucheza, lakini sioni wakipambana. Sina budi kusema ni kweli nina kikosi bora, lakini sio kipana. Hii ni kutokana na ubora wa wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza kuwa juu zaidi kuliko ninaowatumia kwenye mashindano haya. Wachezaji wanashindwa kujituma na hawapambani kama matarajio ya wengi yalivyo. Hivyo ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kila mmoja anawajibika ili kuipambania timu, alisema kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi. Hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Leo tukaamua tukuweza kumulikia kuhusiana na kocha wa Young Africans Miguel Gamondi na kile kitu ambacho hakimpi furaha ndani ya moyo wake. Na kulikuwa na maneno mengi ya hapa na pale, kama yeye mwenyewe alivyosema ya kwamba watu walikuwa wakilalamika habadilishi mfumo, hawapi wengine nafasi, lakini alibadilisha na kuweza kuwapa nafasi katika mechi na Ihefu, ikatokea ya kutokea wakapigwa 2-1. Lakini pia akaja kuwapa nafasi katika mashindano haya ya Mapinduzi yanayoendelea pale Zanzibar, ambapo pia kwa mujibu wake anasema kuna wachezaji bado hawajafanya kile ambacho yeye anakitaka. Mwenyewe anasema hawajitumi. Sasa mashabiki huenda kawa wanachokilalamika sasa wameweza kuona ni kwa nini kocha Miguel Gamondi hawezi kuwatumia. Lakini pia amedhihirisha kwamba wale ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza wana uwezo wa hali ya juu, kitu ambacho kinafanya hawa wengine kutopata nafasi, na hawa wengine wamepewa nafasi ndo kama hivyo tena hawajaonyesha kile ambacho walitakiwa kukionyesha. Hicho ndio ambacho ameamua kufunguka kocha mkuu wa Young Africans, kocha Miguel Gamondi, ambaye design kama amefunguka yale ya moyoni kuhusiana yote yanayoendelea. Hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi, mjukuu wa Mavindi pekee, ambaye jukumu langu mimi bwana nililopewa ni kuhakikisha kwamba kila taarifa inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo basi unazipata hapa zikiwa zimepimwa na kupimika, zenye ukweli na uhakika. Asante na kwaheri.